Karanga, karanga mia mia.
Za kukaanga au?
Kumekucha, kumekucha.
Nikaange karanga niwauzie mia. Mafuta nakamua kwenye maiti au mizoga. Mimi karanga nachoma tena kwa mchanga. Kama wataka karanga za kukaanga nenda KFC.
Unauza karanga afu na kiburi.
Nauzia watu sio nyumbu, karanga za kukaanga za mia na boma la mafuta ndani.
Na sinunui.
Kwenda kule kaone kanavyong'aa kwa UTI, umbo limenywea kwa jua la daa. Unaulizia karanga kwa wasiwasi, una hela ya bodaboda kweli? Na unapoenda wewe sio hapa, we karanga uli kwa kufurahisha meno, unakula kwa kupoteza muda. Wenzako wananyashi, wewe una shepu ya kuswaipu. Baba yako ni fundi mbao, alisawa kupiga landa. Kione nyashi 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 nyashi, kwa nyashi gani hiyo? Hilo umbo au sabuni ya kipande. Mimi naye mteja wa kwanza nishamsuuza. Yaani wanaume tunajitolea kuuza karanga amnunui na ni mia. Tukila mtaji tukaanza kuwakaba mnatuchoma moto.
Mbona umemuua na hajasema pesa ziko wapi?
Nisingemuua angenidhuru. Angenidhuru je? Hebu tujue tunafanyaje hapo. Polisi wanaweza wakaja hapa. Oya, nyie toeni ukungu wa kikahaba hapo mbele ya biashara yangu. Na ntilia giza sijauza, mkapiganie baharini huko mliwe na uduvi. Uduvi wa daa sasa hivi umekuwa adimu kupatikana. Kumbe wana njaa hawa, ndio maana wazaliani, chakula kipo kinapigana. Hebu tokeni hapo. Unamsikia uzarau zake unyang'ao.
Achana naye.
We dogo. We dogo. We njoo, njoo. We wa kiume wewe tena we ndo au njooni wote, njooni wote.
Huyu ndo kumuuzia kesi.
Hamjambo. Vipi ugomvi unahusu nini? Yaani natamani kujua, napenda mambo ya watu kuliko ya kwangu. Na wewe ndo unaonekana mgomvi. Mtoto wa watu anaonekana hana shida, wewe ndo unaonekana kinyongi. Unafyonza tu watoto wa watu utamu wao, wakiolewa wanaonekana makapi.
Umetuitia nini?
Nimewaitia mdomo, wewe naye tulia. Na shepu yako kama saidi mira ya basi. Badala ujinyooshe umbo, mmeo sikuchiti, upo umbo tu na umbo lako kama umepigwa sindano ya ganzi kwenye kiuno. Ngojeni wape story. Mimi kabla sijabadilishiwa kitengo, maana mimi ni usalama. Kuna vyeo ukivitaja hata moyo unahama. Nimesemaje hapo?
I wonder.
Wewe ni usalama. Mko makini kumakinika na ya uongo kuoana. Basi bwana, nilipewa kazi ya kwenda kuchunguza jambazi mmoja, alikuwa mganga. Wewe ushaona mganga jambazi, wewe huogopi? Nilienda kama mteja nikamwambia niangalie nyota, akaniambia na nyota ya ng'ombe. Loni nikamwambia ng'ombe mwenyewe, wakati najijua na nyota ya bata, mimi muda wote nakinukisha. Sasa bwana, walituma bomu nchi za nje, wapi? Afrika Urusi. Afrika Urusi.
Wadifenda tujichenge. Kamateni wote hao.
We karanga zangu, we kizito karanga tu miguu yangu ya muhimu.
Utaenda kusema wenzako kabla kufika mahakamani.
Mi sina wenzangu.
Nimekwambiaje? Utasema kabla hujapanda mahakamani. Umebeba dawa ya maumivu?
Nina karanga tu.
Basi utatafuna wakati tunakuhoji.
Umeibiwa kwenye mazingira gani? Niliacha gari parking nikaingia supermarket. Na zile CCTV za supermarket zimemuona. Kaiba nini na nini? Kwanza akachukua laptop yangu ya gharama, ni toleo jipya aka Predator 21 X Pro XS, inauzwa dola 15,000, kimilioni 38 hapo. Hesabu ya Kitanzania kwa haraka haraka. Kachukua iPhone 17 huku haijatoka. Na aliniuzia Elon Musk. Ni ya gharama sana. Hata huku ni kutajia utazimia. Acha nisitaje chi milioni 10 sio hela ya kutaja kisa simu. Kuna kibegi changu chinafueza na vitu vya gold. Hiyo ndo naitaka sana, vingine achukue tu. Begi ilikuwa na shilingi ngapi? Kama milioni 50 tu. Hebu subiri kwanza, hebu nieleweshe. Hebu elewe 50,000, milioni 50. Hivi mmesema kwamba zile video za kwenye CCTV za jengo zinamuonesha mpaka sura? Askari, mbona umepagawa kusikia chi milioni 50 wengi limekupanda? Yaani kwa akili ya yule mwizi kwa haraka haraka, kwa mimi msomi, lazima asafiri kwa ndege kwa sababu ana hela za kutosha. Kwa hiyo atatafuta pasipoti na kwa mlolongo wa pasipoti ni ndani ya wiki nzima. Kwa hiyo wakati atafuta pasipoti, nyie ndo mumtafute mumkamate. Usitufundishe kazi. Mbona unaongea kama hivyo vitu huvitaki? Milioni 50. Amekimbia na milioni 50 hiyo. Viwanja vya milioni mbili mbili Mabagamoyo, Mavigamboni huko unavipata. Hapa anakimbia nayo. Sho, iwe bojo. Yaani kumbe chi milioni 50 ndo shida.
Mimi hicho milioni 50 sina shida nacho. Nimekuja mnisaidie, niite press, nitangaze tushirikiane wote. Mimi sina shida na hizo fedha, nina shida na visa yangu na passport. Niliviacha kwa bahati mbaya, sitembeagi navyo, lakini laiti ningekuwa ninavyo kwamba viko nyumbani, sijaviacha kwenye lile begi, nisingekuja kushitaki. Ningemuacha tu, ningeona ni kijana na njaa, kwa sababu hata nikiangalia hakizidi hichi milioni 100. Sasa hiyo ndo hasara gani? Wewe kwani umekuja kufanyeje? Naona kama unataka kunichanganya. Unamtaka mwizi umtaki? Mi mwizi simtaki, nataka passport. Kwa hiyo serikali ndio imekupotezea. Una ukinichezea nitakuweka ndani kwa kosa la kumtamanisha askari. Utatokaje kwenda supermarket hujafunga milango ya gari? Huna akili wewe, nitakutia selo. Washinda kwanza kwa kusema jamani, nimeibiwa na kupoteza passport, mpaka utaje bei za figo za ukoo mzima umepanga wewe eti. Masikini, subiri nikwambie kitu. Tatizo la masikini ya kipanichi anaropoka. Mimi nimekuja kushitaki. Pesa sitaki, nataka pasipoti yangu. Basi tufanye kitu kimoja. Nyie mtafuteni, mimi nitamlipa mkimpata. Na nyie pia nitawalipa kwa kazi nzuri. Tawapa hata magari, tagawa magari kituo kizima. Yaani kituo chote, gari moja moja kila afande. Kituo cha polisi unakiona kama cha baba yako eti? Sasa utanifanyeje? Wewe unajua mimi nina namba za watu wangapi wa serikali? Na hapo unanionyesha sura ya jeuri, ndio hujapelekwa kituo kikubwa. Yaani labda niwaambie kitu. Usinione masikini sana. Sijaja kushitaki, yani kwamba nimekuja kushitaki, hapana. Nimekuja kutoa ushauri. Mkimkamata msimpige. Tena nitamlipa kwa kutunza pasipoti yangu. Sasa nakushangaa unanipanikia kituo chako chenyewe hachina AC. Unanirukia, je, ungewekwa Ikulu ungenchapa risasi. Yaani upo kwangu alafu unajidai. Afande Pinga, njoo mara moja
A few moments later.
na kuweka hapa ndani ya saa moja. Hakuna kupiga simu, hakuna kutoa taarifa. Nikufundishe vizuri jinsi ya kuishi na polisi. Kituo cha polisi ukikiona siku nyingine sehemu yoyote, utakuwa unanyooka kama umepigwa bastola ya kwapa. Vijana, tangu nizaliwe Bukoba, wazazi wangu wamejenga jimkana Bukoba mjini. Nimesoma shule za gharama, nimeshinda Tanzania 1 7 times. Sijawahi kukaa chumba ambacho hakina AC ndani ya dakika 20. Sasa leo utaweka rekodi saa nzima dakika 60. Kama unakufa kwa kukosa AC, kufa kauka kabisa. Nipo reception nasubiri zangu kesi, na usinipigie kelele, nitakutoa kesho shauri yako. Afuande, mbona manifanyia mambo ya ajabu? Hii harufu ninayoisikia humu ni ya mkojo au ni nini jamani? Mbona chumba gani hichi mmeniweka? Chumba cha mahabusu. Busu zambi zako ulizozifanya na wewe siku ya leo. Na hiyo harufu ni ya soda. Kuna mtukutu mwenzako alimwaga jana. Sio. Afuande. Unajua jamani, unaniweka chumba hata hakina toilet. Ukinyamaza, ukituliza macho na moyo, utakiona choo. Yaani unalala unapaona chooni. Ukitoka humu usalimia askari mpaka unabalia uzee wako. Unatukana askari unakuja kuleta dharau kituoni, kituo cha baba yako.